Orodha ya mwisho itakayekuja kama 16 inawezekana ukaona unaenda. Tunaomba mtembee basi, msikanyage mkono.
Mheshimiwa, ndio. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Huyo ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM akiwa na makamu wake kuwatembelea waathirika wa mabomu ya Mbagala, wengi wao wakiwa wamepoteana na familia zao.
Fatuma Ali kutoka Kipunguni, Gongo la Mboto, baba yako kwenye gari la matangazo, unatakiwa uje. Fatuma Ali, Fatuma Ali.
Mheshimiwa, unaweza kuzungumza lolote?
Naam, vipi hali? Pole sana.
Fatuma Ali, unatakiwa uje kwenye gari la matangazo, baba yako anakusubiri.
Una chochote cha kuongea? Na
Fatuma Ali kutoka Kipunguni, unasubiriwa na baba yako kwenye gari la matangazo.
ndio mheshimiwa, unazungumzaje kwa iliyotokea?
Halo, anze na mwenyekiti hapo nitamalizia.
Haya. Mheshimiwa Malisa, unazungumzaje kuhusu hali ilivyo?
Sisi kwa niaba ya taasisi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunawapa pole Watanzania wote waliofikwa na janga hili, tukiamini kwamba ni ndugu zetu, ni jamaa zetu. Kwa hiyo tunawapa pole sana, na pia tunapongeza juhudi za serikali ambazo zimeshafanyika mpaka sasa za kuhakikisha wanapata huduma muhimu, na mahospitalini kule wote tumekuwa mashahidi. Huduma za afya wamejitahidi sana kuhakikisha watu wote walioumia, waliohudhurika na tukio hili wanapata huduma ile kwa wakati. Lakini la pili, bado tuna imani kubwa na serikali yetu kwamba itahakikisha tatizo kama hili halijirudii tena. Kwa tukiangalia tunaona wahanga wakubwa hapa ni watoto na kina mama, lakini tuna imani kubwa baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais leo, tunaamini kabisa wataweka mikakati mizuri ambayo majanga kama haya yatakuwa historia. Na mwisho, sisi kama taasisi tumetoa baadhi ya vifaa, maji, vyakula, tumetoa vyandarua, na bado tuna mkakati zaidi wa kuhakikisha tunawasaidia wenzetu hawa kwa kiwango ambacho tutaweza. Lakini bado tunafikiri uamuzi wa kuwarudisha hawa watu makwao, maana hali imetulia, ndio uamuzi sahihi. Wasiendelee kupata tabu hapa, warudishwe makwao kule ambako kumetulia, na kule ambako nyumba zimebomolewa basi watakuwa ni wachache na angalau itakuwa rahisi kwa manage.
Asante sana.